Vijana wamehtilafiana kuhusikana na masala ya dunia.
Naam.
Wamoja wanasema kwamba dunia inazunguka
Naam.
na wengine wanasema hapana, dunia haizunguki, kwa sababu ukitizama kuna baadhi ya aya zimeashiria kwamba waljibala autada na vinginevyo.
Hatuoni kisi inazunguka.
Sasa wakawa na hitilafiana hivyo, na hizi ni sehemu nyingi. Nikasema niulize ili tuweze kupata faida, vipi inazunguka ama haizunguki kwa mujibu wa.
Ili waipate faida. Naam. Naam. Vijana wanakhtilafiana, dunia inazunguka kweli au ni maneno ya darasani tulisomeshwa na maneno ya wazungu? Mbona Mungu amesema katika aya nyingi kwamba waljibala autada, ni aya hii kwamba tumejalia milima kuwa ndio nguzo ya kuzuia dunia. Sasa inazunguka aje? Wakakaa wanabishabisha, eh? Ndugu zangu Waislamu, ni kosa la jinai watu kukaa mnabisha kwenye elimu ambayo hamna. Inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakra lakum thalatha. Hadithi inajulikana. Mwenyezi Mungu anaridhika na anafurahi mnapokuwa mnatekeleza mambo matatu, na anachukizwa sana mnapotekeleza mambo matatu. Katika hayo matatu yanayomchukiza Mungu, alqila walqal, watu kukaa kwenye ubishi, huyu anasema, huyu anabisha, huyu anabisha, huyu anasema, biduni ilmu, la yajuzu. Lakini acha turudi kwenye swali kwa sababu limeulizwa. Dunia inazunguka haizunguki? Dunia inazunguka. Tena isitokee hata mara moja Muislamu akapinga. Utakuwa umetuangusha, kwa sababu ndani ya Qur'ani ziko aya ambazo zinaonyesha hivi kama dunia inazunguka. Masikitiko ni kwa sababu fahamu ya wengi haidiriki. Na kwa nini haidiriki? Kwa sababu wengi wanasoma Qur'ani hawataki kurudia kwenye kutubu tafasiri. Wanasoma aya alafu hawarudi kwenye vitabu vya tafsiri watizame almufassiruna wamefasiri aje. Lakini aya ndani ya Qur'ani zimo. Sawa na muda, mimi nitawapa mbili tu min babil faida. Kama sikusahau, katika suratu Naml aya ya 88, An-Namlu aya ya 88, Allah subhanahu wa ta'ala baada liyadhi bihi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema nini? Watara aljibala tahsabuha jamida. Nini maana yake? Watara aljibal, unapoitizama milima wewe mwenye kuiangalia, tahsabuha jamida, unaona kama iko fix, jamid, yani haina movement unavyoiona, lakini milima hiyo inazunguka kama mawimbi. Sijui kama hii aya inaeleweka. Watara aljibal tahsabuha jamid, unapoitazama milima unaiona kama iko fix, lakini haiko fix. Mungu anasema inazunguka kama mawimbi. Kwa hiyo milima, kuzunguka kwa milima, milima iko kwenye nini? Kwenye ardhi, kwenye dunia, haiko mbinguni. Ile ile aya msema waljibala autada, milima ni ndo mapike, makolone, mnaita nguzo za ardhi. Sasa Mungu anawaambia nyewe mkitizama mnaona kama iko fix, lakini haiko fix sahabi, lakini inazunguka kama milima. Tena Mungu kwa kuonesha ufalme wake anamalizia, anasema sunu Allahi alladhi atqana kulla shay. Suna Allah subhanahu wa ta'ala ameitengeneza hivyo, yeye ambaye ana uwezo wa kutengeneza kila kitu. Innahu khabirun bima ta'malun, na hakika Mwenyezi Mungu ana habari tosha ya kila mnachokitenda. Hii aya jamiul mufassirin, tafsiri zote, hata ukirudia kwenye tafsiri ambayo kila mwanafunzi anayo ya Ibn Kathir, tafsiri Qur'ani al-Azim, amefasiri kwamba hii inathibitisha kuwa dunia inazunguka, kwa sababu milima kuzunguka iko ndani ya nini? Ya ardhi, na ardhi inazunguka. Aya nyingine katika suratu Ali Imran aya 27, huwa tunasoma aya ukiteremka kuanzia mwanzo pale mpaka chini pale, Mungu anasema tuliju laila fi nahari wa tuliju nahara. Nini maana yake? Mwenyezi Mungu wewe una uwezo wa kuingiza usiku katika mchana na kuingiza mchana katika nini? Katika usiku. Hii tafsiri ya kuingiza nini maana yake? Kama hivi tukiulizana mimi na nyinyi, mchana iko wapi? Mchana umeenda wapi? Uko wapi mchana? Na tunapokuwa mchana, usiku unakuwa umeenda wapi? Naam? Ni mzunguko. Hivi mnaamini kama kuna nchi mwa hii dunia hivi ni mchana? Mnakubali hicho eh?
Ndio mjue kama dunia inazunguka. Kwa hiyo sasa itazunguka ifike huku, kule huku itakuwa mchana na kule patakuwa ni usiku. Na hiyo ni elimu inajulikana kwa wale waliojaliwa kupita kwenye elimu ya kizungu, wakasoma kunako geography na nini, la terre est ronde, la terre tourne autour du soleil, la terre tourne autour d'elle-même, ni vitu vinaeleweka. Na hizi ni miongoni mwa aya ziliwafanya wengi miongoni mwa wazungu kusilimu, baada ya kuwa wao walipokuja kuyagundua hayo katika astronomy, wakategemea kama Waislamu tuko mbali na hiyo elimu hatujui. Watu wakaja kuonyesha hivyo alivitaja mtume wetu Muhammad katika Qur'ani vimo, na mtume hajasoma, ni nabiyul ummi, ni messager illettré, lakini kabitaja. Hawakuamini mpaka walipewa Qur'ani wakatizama na tafsiri na nini, maana leo kuna Google, kila kitu kinajibu, wakagundua ni ukweli. Hizo tu zilikuwa ni sababu za watu kusilimu. Eti leo kwenye karne ya leo pako Waislamu warakawa wanabishana dunia inazunguka izunguki, alafu mnataka tukapigane na Waisraeli na Wamarekani. Huu si mtihani huu jamani. Vitu vidogo ambavyo la yahitaji mujada. Dunia inazunguka wala hilo halina shaka hata moja. Naam, mwingine? Naam. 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 Kwani unaulizia kuhusu kuapishwa au kuhusu kupoteza? Ndio maana watu mbadilike. Wizi umekuwa mwingi. Wizi umekuwa mwingi na imani ya wabosi kwa wafanyakazi wao imekuwa ndogo. Kwa hiyo kinapopotea kitu sawa na imani yake, yeye anaona labda kumtoa shaka, kama mjamuiba ni mpaka mumwapie. Ni kweli haijuzu kuapisha watu sana, lakini kuna nyakati katika babu dharura, hakuna njia nyingine, analazimika atumie njia. Ndio maana unapokuwa uko sehemu kama hiyo, ni kujifunza namna ya kubadilika. Ima hiyo kazi ya hapo uache uende sehemu nyingine, kwa sababu pameshaingia kitu ambacho dini hairidhii. Sawa na hiyo tabia ambayo unaiona kwa bosi au hiyo tabia unaiona ya wizi, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadithi anasema man hulifa billahi falyarda, atakayeapiwa kwa jina la Mungu basi aridhie, akubali. Lakini leo ukaenda na hii hadithi vilivyo, utatapeliwa. Ulimwengu wa leo ukaichukua hadithi ilivyo na ni sahihi kwamba Mtume amesema ukiapiwa kwa jina la Mungu kubali. Si ajabu mtu atakuiba na ukimwambia anambia wallahi sijaiba. Wewe unasema Mtume amesema tukiapiwa tukubali, unakwenda kaka, bitaisha. Maana kuna watu ambao hata kiapo tena hawaokopi. Hawaokopi kwa sababu cha Mungu mdogo. Naam.
Kwenye hizo aya
Naam.
wanasema washamsu tajri limustaqarrin laha.
Naam. Na hiyo ni dalili moja miongoni mwa kuonyesha kwamba dunia inatembea, kwa sababu aina shamsu wa aina sama fi dunia, Sheikh, hautapiga chenga. Mbingu na ardhi ndio vinaifanya dunia. Mbingu na ardhi ndio vinaifanya nini? Dunia. Hautavitoa. Hautasema hiki kiko kivyake na hiki kivyake. No, la terre et le ciel ndio vinaifanya dunia. Maanake kuna sehemu ya ardhi, kuna sehemu ya maji na kuna mbingu, ndio dunia. Na ndio maana ziko ni saba. Ukienda ukasoma le planet, kwa wale walipita mkizungu utaelewa. Na ndio maana iko planet Terre. Nenda kasome planet Terre iko compose na nini? Kuna ardhi na kuna mbingu. Hautaitoa. Kwa hiyo na ile nini le soleil iko kwenye mbingu. Na hizo zote ni dalili, hata ile mwezi, hata hiyo nujumu ni moja. Na ndio maana kuna watu baadhi ya aya wanazifasiri vibaya, wa idha nujumu nkadarat. Na katika dalili za kiyama, pindi ambapo nyota zitafanya nini? Zitaporomoka. Walakini wama muradu bin nujum, ni nyota gani? C'est pas les étoiles. Sio nyota hizi tunazoona tunaita nyota hizi, hapana. Ni hizo planet. Sio kama naeleweka? Ni hizo planet. Kwa nini? Hii nyingine elimu sio kila mtu anaweza kuielewa. Dunia kama dunia ukiitazama ilivyo alivyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, thuluthi mbili za dunia ni maji. Les deux tiers du monde ni maji, maocéan, marivière, malaki. Sehemu ambayo kuna udongo, yani udongo na milima na michanga ni thuluthi hii.
Moja. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Kwa maana hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, hisabu kama hisabu siku ya mwisho itafanyikia ni duniani, si ndio tutafufuliwa? Kutukusanya sote duniani si vyepesi, kwa sababu ya sehemu kubwa ni nini? Ni maji. Kwa hiyo maandalizi ya yaumul qiyama ya kisimamo, inabidi yale maji yafanye nini? Yaondoke. Yale maji yataondoka vipi? Wa idhal biharu fujirat wa idhal biharu sujirat, katika aya zingine, pindi ambapo maji yatafanya nini? Fujira, yatachomwa moto. Kila mtu anaelewa kwamba kawaida ya maji ndio yanazimishaga nini? Moto. Lakini moto ukiwa mwingi, maji huwa yanafanya nini? Yanakauka. L'eau chauffée à 100 degrés s'évapore. Hii ni fiziki, watu wanavijua. Maji yanapokuwa yamechemka sana yanafanya nini? Yanakauka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio hizo aya, wa idhal biharu fujirat, pindi ambapo bahari zitakaushwa. Kwa nini zitakaushwa? Kuna mavolkan Allah atayachoma partir ya magma chini ya terre. Volkan zitapanda, zitakuwa na nguvu, kwa hiyo kiasi ambacho na maji yatafanya nini? Yatakauka. Yakisha kauka, patabaki sehemu fulani mabonde, kama sehemu palipokuwa panapita mito, palipokuwa marivieri na malaki. Pakishabaki mabonde, yanahitaji pawekwe nini? Udongo. Utatoka wapi? Watakunu aljibalu kal'inil manfush, na milima itavunguliwa, itakuwa kama sufi. Haya yote yanafanyika kubaila yaum alqiyama, min alamati saati alkubra, katika alama kubwa kubwa za nini? Za kiyama, milima itavunguka. Na ndio hapo watara nnasa sukara wama hum bisukara walakin adhab Allahi shadid. Watu watakapoona na milima inavunguka, watu watakuwa kama wamelewa, watapagawa, watachanganyikiwa. Mungu anasema wama hum bisukara, lakini watakuwa wajalewa, jua wajanywa, walakin adhab Allahi shadid. Mwenyezi Mungu anijalie mimi na nyinyi haya yatokee tulishakufa. Semeni amin. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Anasema mtume wetu Muhammad sallam, la taqumu saa illa ala shirari lkhalqi, kiama hakitotokea isipokuwa atakaokuwa kwenye mgongo wa ardhi ni watu wachafu. Kwa hiyo kikitokea hizi alama nakwambia upo, basi jua wewe mchafu. Mungu atuondoshe kabla ya hao. Kwa nini? Kwa sababu kwa huruma wake Mungu umepindukia, waja wake wenye imani atamtoa mmoja baada ya mwingine, ili wasije wakakutana na masida ajali au wasije wakakufuru huko mwisho, kwa hizi alama. Kwa hiyo ile milima itafunguliwa, itakapofunguliwa zile vumbi na nini, itakuwa ndio maandalizi ya ardhi. Kisha itanyesha mvua kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallam, hapo baada ya kuwa watoto walikufa zaidi ya miaka anayojua Allah. Kisha baada ya hapo ndio Mwenyezi Mungu ataanza kumfufua kiumbe wa kwanza atafufuliwa ni nani? Israfilu ndio wa kwanza atafufuliwa. Kwa nini? Kwa nini amwanzie Israfilu kabla ya wengine? Kwa nini? Ili aje afanye kazi ya kupuliza parapanda, baragumu, tarumbeti, ya kufanya nini? Mfufuke. Sasa ni yote yanajulikana hayo. Kisha atapuliza, alafu watu watafufuka. Anasema mtume wetu Muhammad, innakum tub'athuna yawma alqiyamati amama rabbikum hufatan uratan ghurlan ghaira makhtunin. Qalat Aisha ya Rasul Allah, arrijal wan-nisa'u yanzuruna ba'dhum ila al-ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya Aisha, wa fi riwaya ya ibnata Siddiq, inna al-amra ashadda min dhalik. Mtume anasema siku hiyo mtafufuliwa nyote mbele ya Mola wenu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hufatan, hakuna mtu atakuwa amevaa viato, uratan, nyote mtakuwa uchi, hakuna hata sanda kwenye mwili wa mtu, ghurlan ghaira maktunin, na wanamume wote watakuwa sehemu zao za siri magovi, kile kingozi wanatukataga cha suna kitakuwa kimerudia sote. Aisha anashtuka, anambia ya Rasulullah, mtume wa Mungu, wanamume na wanawake, wazee, watoto, wakubwa, yandhuruna ba'dhum ila alba'd, tunatizamana kwenye tupu zetu. Mtume anambia ya ibnata Siddiq, wewe mtoto wa Abubakar. Aisha, innal amra ashadda min siku hiyo ni nzito, siku hiyo ni nzito, hakuna mtu atakuwa na fikra ya kupiga chabo. Kila mtu ana hofu na nafsi yake, nafsi nafsi. Kisha baada ya kufuliwa hapo, anasema mtume wetu Muhammad bi abi wa ummi, anasema wa awwalu man yuqsa nabiyullahi Ibrahim li'annahu ulqiya fil nari uyanan.
Kisha baada ya kufufuliwa sasa, kwa hiyo hali, wa kwanza na wa mwanzo atakayevishwa taji, nguo kabla ya wengine wote ni Khalil Ibrahim, mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, baba yake na Ismail, ndio wa kwanza atavishwa nguo kabla hata mtume wetu Muhammad. Maswahaba wakamuuliza, kwa nini atangulizwe yeye kabla yako na wewe ndio mbora wa viumbe na manabii? Mtume akasema, li'annahu ulqiya fi nnari uriyanan, kwa sababu Ibrahima zama zake kule Iraq alipokuwa anawalingania watu wake, wakachukua maamuzi ya kumtupa motoni, kumchoma. Wakati ule walimtupa mbele ya watu, wanamtupa moto, walimvua nguo zote, kisha wakamtupa ndani ya moto. Allah akamnusuru kwa kuamrisha moto akisema, ya nar kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa uadilifu wake, vile walimfulamisha mbele ya watu siku ile, Mungu anaanza kumvisha nguo mbele ya watu idadi kubwa zaidi ya ile ya siku ya Kiyama. Kisha baada yake anavishwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, kisha baada yake na mitume wengine na waja wema wanafuata, wakiwemo maswahaba na wengine wote. Kisha baada sasa ya kuvishwa hapo, ndiyo sote tunapelekwa kwenye ardhul mahshar, kwenye ardhi ambayo tutakusanywa sasa kwa malengo ya hisabu. Na hapo ndiyo ile hadithi ambayo wao mnasomewa, na hasa hata ninapokuwa kwenye 10 la mwanzo za mwezi wa Dhulhijja, mnapokuwa mnahimizwa kuchinja, mkiambiwa kwamba vichinjwa vyenu siku ya Kiyama vitageuka nini? Vipandwa. Hapo ndio wenye watakuwa walitekeleza hiyo sunna wataona faida vile vichinjwa vyao juu vitakuwa vimefufuliwa, vitawachukua hapo mpaka kule tunaenda kuhesabiwa wapi, sehemu ipi, kwenye ardhi gani, anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tutapelekwa kule, alafu na masuala ya huko ni marefu, tukianza hapa kuyaeleza hatutotoka hapa sawa na muda, lakini insha Allah kadiri ya madarasa yetu yataendelea, tutakuwa tunaenda tunapeana nafasi baada ya nafasi. Kikubwa tu uelewe ya kwamba hautosalimika hiyo siku illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa uje mbele ya Mwenyezi Mungu na moyo uliokuwa msafi. Na moyo msafi manake ni nini? Muombe Mungu usifi isipokuwa hauna bifu na yoyote katika binadamu. Muombe Mungu asikutoi duniani isipokuwa hauna bifu na binadamu hata huyu, ili uende siku ya Kiyama akikuhisabia Mungu akuhesabu kuhusu wewe tu peke yako ya kwako, labda na familia yako ambayo ni mkeo na watoto, kwa sababu amri alikupa kuu anfusakum wa ahlikum nar, asiwepo mwingine. Hapo Mwenyezi Mungu hata kama ulimkosea, Allah ni Ghafuru Rahim, anaweza akakusamehe. Lakini ndugu yangu, ukaondoka duniani ili hali ulimdhulumu huyu, ulimchonganisha huyu, ulimuibia huyu, huyu anakudai mbele ya Mwenyezi Mungu, usitaraji kulipwa, kwa sababu siku ile hakuna ibada. Kama alivyosema Ibn Abbas, al-yawm amalun la hisab. Al-yawm amal, leo tuko hai, ni matendo tunatenda, lakini hakuna kuhesabiwa. Wa ghadan hisabun wala amal, na kesho mbele Mwenyezi Mungu ni kuhesabiwa, hakuna kufanya nini? Kutenda. Kwa hiyo si ajabu hata mdogo wako, si ajabu hata baba yako, unaweza ukahitaji thawabu moja, wallahi hasikupi. Na ndio tafsiri zile aya, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, siku ambayo mtu atamkimbia mwenzake, hata mzazi wako utamkimbia au baba yako au akakukimbia. Kwa hiyo jitahidi sana utoke duniani hauna bifu na mtu. Tujitahidi ndugu zangu Waislamu, tudumu katika taa yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ikitokea tukaanguka machafu tuwe wepesi kufanya nini? Kutubia. Allah subhanahu wa ta'ala ni Ghafuru Rahim. Tufanye hivyo na tumombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Najua maswali ni mengi, lakini kuna haki za wengine mnazo na muda umekuwa mbali. Inshallah Mungu akipenda kesho tutafupisha ili tupeane nafasi ya maswali sehemu iliyokuwa kubwa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhurumie kwa huruma yake, atusamee kwa yetu tunamkosea siku na mchana, awarehemu wazazi wetu walio hai na waliofishwa. Mwenyezi Mungu tunakuomba utulindie Uislamu wetu, utupe riziki itakayotosha na wanetu. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema, usitufishi isipokuwa umeturidhia. Ya Allah tunakuomba tupe mwisho uliokuwa mwema, usitufishi isipokuwa umeturidhia. Tumemwamini mtume, tumempenda mtume na tukumuona. Tujalie siku ya kiyama tuwe naye pamoja katika pepo ya Firdaus. Mwenyezi Mungu usituadhibu kwa yale yanafanywa na wajinga miongoni mwetu. Ya Allah tunakuomba tujalie umoja kati yetu, tufaane na tufanane, tupokelee dua zetu ya Rabbal Alamin. Tupokelee dua zetu ya Rabbal Alamin. Waliotangulia katika haki weka nuru katika makaburi yao.
Jalia kaburi zao ziwe katika mabustani ya peponi. Ya Allah, tujalie tuweze kupata pia radhi za wazazi wetu, tujalie tuweze kupata radhi zako. Tunakuomba kwa huruma yako ya Allah, wanusuru ndugu zetu Waislamu katika mji wa Palestina, waliokufa miongoni mwao wajaliwe katika mashahidi, watibu walioumia kati yao ya Rabbal Alamin. Hakika wewe ni Jabbar, hakika wewe ni Qawi, ulisema tukuombe utatujibia. Ya Rabbal Alamin, tuoneshe uwezo wako kwa hao Mayahudi. Hawakushindi Mola wetu, tunakuomba Rabbal Alamin tuoneshe uwezo wako. Wamefanya mengi machafu, wameua watoto, wameua wanawake, wamedhulumu ardhi ya watu. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba tuoneshe uwezo wako, tupokelee dua yetu Mola wetu, hatuna mwingine tunaweza kumuomba isipokuwa wewe. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.